Tumewaita hapa, tuna jambo moja kubwa ambalo tunatarajia kwamba ni vizuri wananchi wakalifahamu. Ni jambo linalohusiana na siku ya posta duniani. Siku ya posta duniani ni siku ambayo shirika la posta kidunia linafanya maadhimisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku ambapo umoja wa posta duniani uliundwa. Tarehe 9 Oktoba 2021 ni siku ambayo shirika la Posta Tanzania linaadhimisha kuanzishwa kwake. Kwa tunaona ni vema sasa tuweze kushirikiana na wananchi kwa pamoja ili tuweze kusherehekea hii tarehe tukiwa pamoja. Ili kuweza kukamilisha vizuri tarehe hii, shirika la Posta Tanzania kupitia mkoa wa Arusha limeazimia kwamba litaenda kutembelea watoto wahitaji katika gereza la Kisongo, ambapo wazazi walifungwa lakini watoto wamezaliwa bado ni wadogo, wako maeneo yale wanahitaji kuhudumiwa na jamii. Kwa shirika la Posta kama sehemu ya jamii, tunaenda kukutana na wale watoto kwa lengo la kuwafariji, lakini pia kuwapa misaada midogo midogo kulingana na mahitaji yao, ili kwa pamoja waweze kujisikia kwamba wamefarijika na shirika la Posta limeweza kuwafariji na kukaa nao kwa pamoja. Lakini mbali na hiyo, pamoja na kusherehekea na hawa wananchi na hawa watoto, lakini pia tutatumia fursa hii kuelezea huduma zetu za posta, ambazo pia ni huduma ambazo tumekuwa tukizifanya siku hadi siku na tayari wananchi wanazitumia. Huduma hizi ni kama hizi zifuatazo. Kuna utumaji wa barua, nyaraka na vifurushi kupitia huduma yetu bora ya EMS, ambayo hii huduma ya EMS ina ushindani mkubwa na tayari wananchi wanaifahamu, kwa tayari iko sokoni. Lakini pia kuna utumaji wa register, vifurushi na vifurushi vya kawaida. Hii ni huduma ambayo ni nzuri na ina bei nafuu, wananchi wanaitumia. Lakini pia tunasafisha mizigo mikubwa, watu wanaohama, watu wanaosafisha mazao, watu wanaosafisha mizigo mbalimbali ndani ya nchi. Tunasafisha mizigo kwa kutumia magari yetu makubwa. Tuna magari makubwa yanayokaribia tani 30. Kwa kutegemea na mteja ana mizigo kiasi gani, sisi tunasafirisha kwa kutumia huduma yetu ya Post Cargo. Lakini pia tunasafirisha fedha kwa huduma yetu inaitwa Posta Cash. Lakini pia tuna wakala wa taasisi mbalimbali za kifedha kama MoneyGram na mabenki. Hizi zote ni huduma za kifedha ambazo tunazifanya. Katika huduma hizi pia kuna wakala wa bima. Bima, wananchi wanakuja katika posta zetu kukata bima za magari na bima za aina mbalimbali. Lakini pia sisi ni wakala wa bodi ya mikopo. Wanafunzi wanaokopa mikopo kupitia bodi ya mikopo wote wanahudumiwa na shirika la Posta Tanzania. Lakini pia katika eneo hilo tuna mikataba pia na NECTA kuhudumia wanafunzi wa shule za sekondari. Lakini tuna huduma pia bora inafanya vizuri sokoni, huduma ya kuuza na kununua hisa na hati fungani. Kwa maana kwamba tunawezesha wananchi katika mkoa wa Arusha na Manyara kushiriki katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa maana kwamba soko lile la mitaji, mwananchi anaweza kawa yuko Arusha au Manyara akashiriki kwenye soko la mitaji kwa kupitia ofisi zetu zote tunafanya hii kazi. Kwa maana kwamba tunawakaribisha wananchi wafike katika ofisi zetu kwa ajili ya uwekezaji. Tunapoadhimisha huu umoja wa posta duniani hiyo tarehe 9 Oktoba mwaka 2021, kauli mbiu ni nini? Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa ubunifu wa posta endelevu. Ubunifu wa posta endelevu. Maana yake tunaona kwamba shirika la posta duniani ili liweze kuendelea kushindana kwenye soko, ili liweze kuendelea kupambana katika soko, lazima ufanyike ubunifu katika huduma zake.